Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Aki mimi siwaachi. Ati mnajaribu kumwampigia mganga, mwamtishia, mmepeana namba zake mpaka kwa watu wa nje, sijui mtamletea majambazi, sijui mtamletea, mtamfanyia nini, mtafanya nini. Wengine mmempromise M-Pesa, sijui asifanye nini. Huyo ni mganga wangu wa 2017. Hata nyinyi wenyewe Nyakware na Jennifer aliwaambia Mal alikuja pale 2017. Tunaanzia pale ndo tuna upgrade. Pale niliwaleta mpigwe mizani ndo ni wa upgrade. Yeye mwenyewe aliwaambia Mal hapa alikuja 2017, nikisikia kwa masikio yangu, nikisikia. Pale nilikuja 2017 na nikapanda zaidi. Nikapanda zaidi. Niko na waganga ngapi? Tatu. Zote ni kabila yangu, Mkamba, Mduruma, Tanzania. Wangapi? Watatu. Na tunaelekea Pangani. Guys, siwaachi salama. Kule Pangani penye mlikuwa mkisema nyota iwake, oh, mkaeka majina za watu, mapanga majina za watu. Tunaenda hapo. Sawa. Hamwezi mtishia mzee, mnamtishia mzee aje? Mimi nilikuleta kwanza, niliwaleta kwa yani sijui niwaambieje. Juu yeye mwenyewe aliwaambia Amal akona miti. Mimi niko na miti. Pale ndo nilianzia 2017 ndo nilikuja. Tumeelewana vizuri. Kwa hivyo kupigia simu mganga na kumwambia Amal asichukue video. Guys, naenda live kwa pango. Naenda live kwa pango. Akija ewe. Akija waramba, kita waramba bado. Ewewe. Mimi I'm doing this just to show you that you TikTokers, you are devils. You need a juju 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 to get a gifters. Mbona mimi siwafanyii juju? Mnipatie zawadi. Tunaenda pangoni guys, tunaelekea pangoni. By saa 10 nitakuwa nimefika pangoni. Kwa mzee nimeonyesha, kwa mzee si nimeonyesha, tunaenda pangoni penye waliweka majina za watu. Kani ni kesho. Na mnibabaishi. Na uzuri Tanya Kwaru umekubali, Jennifer umekubali, mmebaki mki nani. Alafu unaniambia hivyo wakati mimi mgonjwa wako hapa namwangalia, I'm calling my brother asikae na mgonjwa wako tena. Jinga.
Ya wake
Ati
mapenzi wake, na ile kitu yenye nataka zote useme wake. Na wewe nao pia useme biashara nini nini.
Biashara waka, mapenzi waka, nyota iwake, pesa iwake,
Kwa nyingi.
ikuwe nyingi,
Kila kitu
Tena kila kitu wake
kila kitu iwake, biashara iwake, kila kitu iwake,
nijae magari,
na ijae magari,
nionekane kila mahali.
nionekane wa maana.
Na kama mjasikia pia muwashe moto kwa hii kikombe, ndio nijue kweli mtaniwakisha.
sema Nyakwar.
Na,
Niseme
Sinio venye ambapo nani so nasema wote?
Ndio mnasema kile
kuna mmoja
aje,
kimoya.
anasema pekee.
tuseme aje?
na kama mmenisikia
Mnasemaje? Umeleta kalamu baba?
hiyo kikombe iwake moto.
Niko hapa kalamu. Kalamu iko hapa.
Basi.
Leo utakuwa.
Ah.
Wote kuwaka.
Mimi niko fresh Nyakwar bwana.
Tulete na wote tukuwaka.
Mimi haja yangu nilikuwa kunisalimie tu. Hi Hi guys, meet Nyakwar.
Guys, this lady is the best. The lady is the best.
Yes.
Tumekuja Mombasa, ametukaribisha, ametutembeza kila mahali. Amenipeleka kununua Audi, gari mpya. Yaani amenibagainia hadi sijachukua na loan.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you, Nyakwar.
May God bless you so much all the time.
Wamwona Nyakwar venye ako smart.
Asanteni sana na wapenda watu wa Mombasa.
Guys, you see Nyakwar.
Watu wa Mombasa. See you, you people, you are amazing, amazing soul. Ndio? Amazing soul. By the way, ukikuja pigia huyu, ukitaka kwenda kila mahali anakudrive all kila mahali Mombasa. Umtrust kwake juu ni mdemu, atakudrive ukitoka majuu huko hapa Mombasa, pigia mahali atakupata pale TikTok unajita Aya Malsonko, mtafute, chukua namba yake.
Mombasa. Amal Sonko.
She's a good lady.
Yeah.
Thank you so much. Bye.
Thank you, darling.
Bye, my love.
Thank you.
See you.
Okay.
Bye.
Nyakwar anaita feri gari.
Wapi? Feri yenyewe iko?
Ile kule unaiona iko kwa ile stendi nyingine.
Iko wapi?
Ile kule.
Inakuja pole pole.
Inaongoja gari ibebe.
Oh, haijatoka bado. Ndio hiyo. Jennifer anapiga Jennifer picha pia.
Anatafuta evidence.
Akasema tulienda kwa hiyo lake kukurusha mayai. Tulikuwa tunaona feri tunataka kuvuka. Gari yake ipande juu ya feri tuvuke bahari. Jennifer naye na picha. Kumbe huyu mdema kwa nyuma anampiga matako yake picha pia. Si ndio ameleta evidence TikTok hapa.
Ama alitumwa na 00 ule wa TZ.
Mimi naona hii ni kitu imekuwa well planned.
Ilikuwa well planned.
Well planned, the donkey.
Kabisa.
Well planned.
Ilikuwa well planned.
Amufanyi.
Mano nyakwar. Nyaminwa.
Amupeni unipai simu yangu.
Mano nyaminwa.
Na sasa hiyo toka ninawekwa dhod cha ni nono dom.
Eh, no mama.
Sawa.
Na mama bi.
Josephine, ankora okadwa ayiem otama kata machamo ma. Josephine ero chame juk shosho kawuono.
E mashosho.
An gi depression ma kata ok dhi ok donj.
Nyamin, ang'o?
Ang'o ma dhoodno kigoga kiful? Wawa penj.
Nya.
Josephine. Soro sate idwa dhi idiyo matin tiduoko na simu.
Mwambie ashike shike.
Si uandike uende na karatasi. Si pini yangu si ni hivi, hata bado itakusumbua tu, hata ulete karatasi.
Eh, inali na. Inali wang'o.
Ati jiulize mbona Digida ampendi. Comment section, nyinyi mubelieve mimi, mkose kubelieve mimi nilishasema. Tulikuwa kwa nyumba, sasa hivi video anatoka kwa msituni. Tulikuwa kwa nyumba. Alitupeleka kwa nyumba ya mtu. Sasa hii ako kwa msituni anaonyesha machupa pale takataka imetupwa.
Mtwaye.
Alitrend, nasikia alipata lion eh?
Alituambia Mombasa lazima nipate lion, kumbe ndio ilikuwa ya lion alipata.
Alipata lion eh?
Na anakaa shida ule dema ana do.
Oh, so ilikuwa
1447 56 74 60 22 89 37 98 47 14 15.
Asikama.
Ah, Josephine soma hizo vitu.
mpatie andike.
Anakaa shida. Uzuri wenye kuna watu walishika rada. Kuna watu walishika rada wakajua hii ni mboka. Na alitutrigger comment section, huo deba alitutrigger kitambo tutoe pesa. Alitutrigger walai top top, alitutrigger hadi nikatoa 14K.
Eish.
Mimi nikauliza na mbona huyo mtu akaniambia mkifika Nairobi tena mtume ingine another 15. Kumbe wanagawa wako kwa on a mission. Pale ilikuwa nyumba. Mchana alikuwa kwa forest mahali takataka imemwagwa. Mnamuuliza fungua hii jina ya karatasi. Ah, hawezi fika pale. Pale huwezi, mbona na watu wanataka evidence. Ah, fungua ile karatasi awaonyeshe majina pale. Chupa ni za takataka. Ile ilikuwa msituni gani hata sikuona juu mimi mali nilienda na yeye.
Ama mlienda Shakahola.
Ni kando ya nyumba, ni kando ya barabara kwa nyumba ya mtu. Mtu amejenga nyumba mzuri.
Eh, madam anaongea ujinga. Oh.
Madam gani?
Eh.
Madam gani anaongea ujinga?
Ama
Uko Uko sawa mama.
Na uko kwa baa yangu. Unasema naongea ujinga.
Ah, iko tu sawa.
Ama umetumwa kukuja kunichokora kichwa.
Sijatumwa like unaongea the truth.
Ama Wamal alikuwa ni wale watu walikuwa wanapeleka watu Shakahola pia.
An be udhiera. Ne imbe kendo ta token korumo to kida wacho chon.
Sema 500.
Matek. Koro wabete mu. Dhano be ni nono. Joma kwalo kong'o iye kanyo be manyiero. Wacha mimi nikuje hapa.
Jonge makwala kongoka.
Nasema inakuja.
Ano wakori nyakwari.
Nyakwaya.
Wewe usinitaje taje kama ushalewa.
Kabaridi.
Tulia wewe.
Usilewe kwa baa ingine ukuje uninipe depression kwangu.
Tulia. Wewe tulia, hapa ni kwa Nyakwari.
Kwani ziwai
Ona.
Hapa ni kwa Nyakwari.
Ona, pia wewe unapiga kelele tafadhali.
Utaheshimu.
wewe unanipiga na mimi ni customer.
Utaheshimu.
Pia wewe unipe heshima.
Unapiga customer.
Pia wewe unipe heshima.
Ah, tuleni, tuleni, tuleni.
Sawa sawa.
Nimeenda basi.
Hapa ni kwa Nyakwari, lazima tuipe heshima.
Mbona mnafanya kabaridi hata?
Siwezi kupiga hata unajua, mbona sijakupiga? Lakini nasema
Arsenali mzito wetu ni aje?
onyesha mama yo heshima.
Nampenda sana.
Ini yeye amefanya tukunywe hapa,
Anajuanga
Filters gani?
kama si yeye hatukuwa tunakuja hapa.
ni promote hapa na
Naona kwa
Inafanya na feel
Yamino, yamino.
ama huyu Amal Sonko ama Amal Sonko ndo wale watu walikuwa wanapelekanga watu Shakahola. Ama alikuwa agent wa ule Shakahola penye ule pastor mwenye alishikwanga penye watu walikuwa wanaenda wanaomba wanakufa.
kaona ni wapi? Ama kweli, si ndio?
Yeah, inakaa huyu msichana pia ni agent.
No, bado kuna watu wenye huja nini.
We Kanairo wataka kuletea ugomvi. Huyu Kanairo.
Tunataka kujua majina.
Mtumie kwanza basi.
Kanairo. Kanairo mtumie alafu arudiko kwa Boskani, wajua huko ndo wanajua na wenyewe kwa vilemba.
No, anafaa kumwaga.
Atamwaga. Haya.
Woo! Thank you, Kanairo. Hey.
Kanairo kama Kanairo, Kanairo kama Kanairo.
Kanairo kama Kanairo.
Yeah, thank you, Kanairo. Where? Thank you.
Kanairo did it for the team, bwana. Kanairo did it for the team. Kanairo did it for the team.
We,
Yeah, thank you for Team Yellow.
Thank you.
we funguka. Ongea kila kitu.
Kanairo did it for the team.
Thank you.
Yeah.
Team Yellow, yay.
Waya usilie we nani usilie.
Team Yellow, hurrah.
We sikia, we umesema usilie. Tunataka kujua tu majina za watu like hizo vitu. Hiyo ndio umefanya vizuri. Ona usilie. We
Team Yellow, hoye.
Oi, congratulations.
usilie.
Amal, congratulations.
Asante sana. Mimi ni mtoto wa pastor. Sija. Asante sana. Thank you.
Boss kama boss. Eh? Umelia sana na jina lako wewe. Aenda kutafuta. Mimi najua ni nani. Nipe mimi nitaisema kwani ni kesho. Nitaisema. Niko ready. Mm. O, kuna mtu amewekwa msukule. Amebandikwa ameachwa huko matangoni. We, nipe hiyo jina.
Mtoe. We? Alipelekwa nao mademu. Mbona kuna mtu amenipigia akaniambia eti Amal si, mimi nikamwambia mimi usiniambie hiyo rubbish cause me I know nani Amal na sita anaogopa. Wasikia? Ameniambia tu "Oh, unajua hiyo amepanga eti wewe wataka smoke." Nikamuuliza wataka smoke gani? And yet hao madem wametajwa na watu wa wametajwa na watu wa ninio, watu wenye wako huku majuu. Ndio nikamwambia acha hizo bana. Ni nini unaficha? Mtu mwanaume tena akanipigia kabisa. Nikamuuliza sasa ndo nikamwambia hakuna vile au mademu wanaweza kukubali kupaintiwa na hao magifta wa majuu eti we ikwe kiki kwako, of which is a lie. Ah?
Tires.
Uh-huh. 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 Mm. Nilisikia ukiwaambia. Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Ama Boscan. So ulikuwa umeninio. Hey, thank you guys. Hiyo story ya Boscan, so ulikuwa umeambiwa kitambo na ule mwanamke. So hiyo story ya Boscan, huyo mwanamke kuwa yuamtaka. Could it be ulishindwa na hiyo kazi, huyo mama akaenda kwa mganga mwingine labda akammaliza bibi ya Boscan ama Aha, aha, aha. Na zilienda kweli? Hiyo ni ya kusambaratisha ndoa. Ah, na ndo nimekwambia kama ulisema wewe umeshindwa na Boscan kwa sababu ni rafiki yako, right? Nikisema huyo mama alienda kwa ninio kwa mganga mwingine kumroga nitakuwa nimekosea. Kwa sababu umesema ulisema Boscan amefungiwa, si ndio? Of which ulidanganya, right? So wajuaje alienda kwa mganga mwingine akaenda akamroga, ndo bibi yake aka nini? Mm. Na alikuwa anamtaka Boscan afanye na muoe.
Nyarikwa Janeko Nyakwar, naanza na wewe.
Majirani popote mlipo duniani, from today, kuanzia siku ya leo, majirani hamruhusiwi kuvaa socks za Nike. Haiwezekani socks za Nike, brandi kubwa, inaenda kwa mganga mpaka mganga anashtuka, mganga anapata kisunzi. Majirani, na unaenda kwa mganga umevaa pensi. Nyakwar, shida yako ilikuwa ni nini? Unatuvaliaje pensi na socks za Nike na miguu imekuwa mbwata mbwata, miguu yako imevimbiana, vitamini zimeisha. Eh? Make sure ukienda kwa mganga unavaa mifuko jua la. Huyo mganga wako ana nyota naye. Mganga gani anakubali unaingia na viatu? Eh? Soko la Nike limekwisha because of you.
Mganga, mganga, nimekuja. Nimekuja, biashara ni ngumu. Aki biashara ni ngumu. Nilikuwa na lori yangu, mganga, na hii lori nilinunua na dada yangu. Na huyu dada yangu anafanya biashara ya kuuza omena. Omena ni biashara ambayo inapata faida kidogo. Sasa mganga, mimi nimekuja uweze kunisaidia. Nataka nyota iwake. Kuna mwanamke yuko huko TikTok anaitwa Cindy. Huyo Cindy alikuwa besti yangu sana, lakini mambo yake mganga imefunguka sana. Huyo Cindy amenunua gari, alikuwa na gari ndogo ya red na leo amenunua Harrier. Mganga, mimi nimemkosea Mungu wapi? Yawa, nimemkosea Mungu wapi mganga? Naomba nyota iwake. Na kuna bwana alikuwa akinipa pesa, na huyo bwana anaitwa Zaki Akapela. Huyo bwana ana mke na watoto, ako majuu. Alikuwa akinisaidia sana. Akatokea mwanamke ambilikimo anabenta. Naomba umwangalie hapo, mwangalie kwenye kitabu chako hapo, utamuona huyo anabenta. Alibanwa na nyege, akanifuata chini ya maji. Aki mganga akaniambia nimpatie namba ya ule bwana, anataka biashara kutoka Amerika. Mganga, nilijua Anabenta ako klasi kubwa, mimi niko klasi ndogo, hawezi tembea na huyo mzee tupatupa. Kumbe mganga Anabenta alinichukulia nyota, Anabenta akaiba bwana. Bwana alikuwa analipa renti, anasomesha watoto. Sasa nimeleta hii chupa, nimeleta chupa mganga uweze kuwatibu. Muingize kwenye hii chupa, kile nitakachomwambia kuanzia leo aweze kutimiza. Alipe renti ya watoto, ya school fees, alipe renti ya nyumba na anunue chakula. Nataka nihamie kwenye nyumba yenye lifti kama ile ya Cindy.
Hey. Mganga shakara. Shi, shi, shi. Shi, shi, shi. Mganga. Nyakwar. Nyota, nyota kalas. Nyota yako imepotea. Nyota imepotea Nyakwar. Ni kweli mwanamke mmoja aitwaye Anabenta aliondoka na nyota yako. Sasa inabidi nyota waka. Nitaleta bakuli kubwa kubwa, na hii bakuli lazima iwe na mtu ambaye unahisi anapendwa zaidi. Ni nani unahisi nani?
Mganga, huko TikTok kuna kijana mmoja Mtanzania, nasikiaka ni Mzanzibari. Naomba uandike jina yake kwa hiyo sahani. Tuanze na huyo. Huyo ndio anamtetiaga Cindy, ndo lawyer wa Cindy. Unajua Cindy watu wanampiga mawe. Huyo Mtanzania anakuja na mtetea Cindy na madhambi yake inafutika. Tuanze na huyo kabla.
Hey. Shakara. Shukuru waka. Shwaka. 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 Hey. Hii nimekuja. Nimekuja.
Nimemwona huyo Boskani. Huyo Boskani nimemwona. Huyu Boskani mbona kama haonekaniki vizuri? Pa, sahani napasuka, pa, sahani kupasuka. Nyakwari anatoroka. Nyakwari ndio huyo anatoroka kwa waganga, anatoroka. Mganga anamrudi. Jennifer, Jennifer, kuja. Jennifer ndo huyo. Pa, mimi nitazungumza. Nyakwari, wacha uoga. Tumekuja kutafuta. Unaelewa? Tuna watu wana Cindy amenunua gari anapitia maisha mazuri na wewe uko hapo unakimbia kitu gani? Si uliyataka mwenyewe? Sikia ule mwingine Amalisongo. Nyakwar, usijali dada yangu. Dada yangu usijali, we karibia tu ndani. Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Hapa ndo Mombasa ushafika. Sawa dada yangu, nakaribia ndani. Ninakuja ndani, nakuja. Nyakwari ndo huyu hapo. Mganga, sasa katika nyinyi wote mliofika hapa, naomba muweze kuzima simu zenu. Chukueni simu zenu muziweke pembeni. Nyakwari, my sister, kuja ukae huku mbele. Amalisongo, sister, mimi nitakaa huku nyuma. Nitakaa huku nyuma, usijali, weka huko mbele, nyota iwake. Simu zinachukuliwa, zinatoka. Simu zinatoka kwa Janeko na kwa Jennifer, anapewa Amalisongo. Majirani, Amalisongo amechukua simu ameingiza kwa mkoba. Jicho la kumanina la mwana huyo mwanamke. Huyo mwanamke naye sio mwepesi na mambo mengi huyo. Chai inamwagika mara moja, chai mwagiki mara mbili. Huyu naye kuna kitu anakitafuta. Jicho langu la kumanina, kuna kitu anakitafuta. Nitawaambia baadaye. Simu akaingiza kwenye mkoba wa. Ghafla binvu akatoa simu. Kidogo kidogo akasema kumanina, nyinyi si ndo mnajifanya majeuri nyinyi, mnapigana vita na Cindy. Ngoja nichukue simu yangu. Nichukue simu yangu niweze kuwachukua kwa umbali. Mganga shakara shakara, Amalisongo ndo na kisimu chake. Anajificha, majirani anajificha. Anaanza kurekodi. Anajificha, ndo huyo anaanza kurekodi. Amalisongo uko wapi? Ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo. Ndo huyo. Ndo huyo. Ndo huyo. Anaanza kurekodi. Anaanza kurekodi na jicho la kumanina majirani. Jicho lake moja linaangalia kuzimu, lingine linaangalia makaburini. Linasema wenda wazimu kutoka Nairobi leo mtakoma. Leo niko na nyinyi mpaka kieleweke. Sikia mganga. Chakala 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 chakala. Pu pu ala. Nyakwar Janeko. Ayayayaya. Ayayayaya. Itakuwaje? Amalisongo, Nyakwar usiogope. Umeshafika hapa ndo umefika nyumbani, usijali. Nyota itakuwa nyota. Mganga analeta bakuli. Mganga anakuja na sahani. Naomba kila mmoja, tunaanza na nani? Nyakwar, tunaanza na wewe. Ah, sianzi. Ake mganga mimi naogopa. Wanza na huyu Jennifer. Jennifer huyu ni jambazi sugu, huyu ni gaidi. Jennifer wewe anza. Anza tutajua itakavyokuwa. Jennifer, nipatie hiyo kitu mganga. Amalisongo ndo chini ya meza anachukua simu yake anaanza kurekodi socks za Nike. Socks za Nike za Nyarkwa Janeko. Na miguu yake imekaa kama tangawizi. Miguu ya Nyarkwa Janeko kama tangawizi. Anaichukua kule chini anajiuliza, Mungu wangu we, jicho la kumanina ndo wale waganga, ndo wale. Ndo wale, funguka. Jennifer ndo huyo sasa. Kuma waka, kinembe waka, biashara waka, gari waka. Usiseme gari waka. Sema mwili waka, nyota waka, kila kitu waka. Ngoja nifikirie kingine nimesahau. Mganga, na kinembe naruhusiwa kusema? Naruhusiwa kusema ili nipokee wageni kutoka airport. Si unajua mganga wanakujaga magifta kubwa kubwa kutoka majuu. So lazima kinembe waka, si ndio? Haina shida, haina shida. Kinembe waka, haina shida mjukuu wangu. Mjukuu usijali, kinembe lazima iwake. Usiogope. Lazima wakija kasusu wakibana wasitoke. Sawa. Jason waka. Kinembe waka.
Steve Nice waka. Boskani potea. Waka. Nawa mikono, weka pembeni. Shika. Shakara. Mganga sasa. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Nyakwar, naitwa Nyakwar Janeko. Napatikana kule Kayole. Kayole ndo nyumbani. Aki mganga, mimi natetemeka. Nasikia mimi naogopa. Akizi usiogope Amal Sonko sasa. Nyakwari, ujisikie uko nyumbani. Usijali, niko na wewe my sister. Niko na wewe, usiogope, usiogope. Usiogope. Haya. Waka. Tizian. Kuna watu tunacheza nao mboka. Oh, Abujubuju, thank you so much. My sweet darling. My sweetheart darling, merci beaucoup. My apotato, my omena, my fridge, my waka waka. Thank you for the gift. Thank you. Cindy. Mganga, mimi nataka hiyo Cindy. Cindy. Mwite mara tatu. Cindy. Cindy. Anaitwa Cindy. Mganga, nataka hiyo gari amenunua. Hiyo gari amenunua ya Harrier. Aweze kugonga. Aigongeshe isipate biashara. Kama kuwaka, gari iwake moto tu. Huyu mwanamke amekuwa akituona, akijiona yeye ni sweet. Akijiona yeye ni sweet potato. Naomba gari iwake moto, isiwake, nyota izime. Mtu wa pili, mganga, nataka kuna huyu bwana anaitwa Zaki Akapela. Zaki Akapela, uongeze dawa kwenye chupa, maana biashara inaenda vizuri. Nimefungua biashara ya kwanza, nimefungua na biashara ya pili. Mganga, ngoja nikunywe maji. Na kunywa maji, sauti inaenda. Kunywa maji, kunywa. Au
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.